Tunaamini kwamba hizi boti zikienda kule, kwa sababu hizi tunapelekea wavuvi na watatumia. Tunataka wavuvi wengine wakiona wamepata hizi fiber, wakiona wamepata manufaa, waache kwanza, cha kwanza kutumia mitumbwi ya boti, yani ya mbao, watumie issue za fiber. Tuna conserve nini? Misitu. Sawa?
Ndio.
Tutumie fiber tu conserve misitu. Na uzuri mama alisha promise kwamba amewapa mkopo na hauna riba, watalipa. Wengine nao wanapata. Na sasa hivi ninavyoongea, sisemi kusema sana, lakini mama anajua kwamba zinakuja zingine, kwa hiyo watapata tena wengine. Kwa hiyo tunaamini wavuvi watapata vifaa vizuri kabisa, sawa, vya uvuvi, na tupunguzane kwanza, tupunguze kwanza issue ya misitu kukata miti, tupate fiber kama hizi mnavyoziona.
Mtazamaji wa VOT Media, bila shaka umemsikia vizuri afisa uvuvi akizungumzia vile ambavyo amefurahia kupokea vifaa hivi ikiwemo maboti pamoja na vizimba. Lakini si kwa upande wake bali na upande wa wavuvi na wanafunzi kutoka katika chuo cha Fisheries walikuwa na ya kwao ya kuzungumza vile ambavyo wanaenda kunufaika na vifaa hivi ambavyo vimetolewa leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wako mwanafunzi wa Fisheries mwaka wa tatu, umenufaika kwa kiasi gani?
Yaani kikubwa nilichonufaika nacho ni kupata uzoefu namna ya kuoperate hizi engine, namna ya kufix hizo nyavu kwenye vizimba na namna ya kufix hivyo vizimba majini. Kuna maonyesho ambayo tumepewa hapa namna ya kuoperate boat na tukawa tumeoperate vizuri. Na kikubwa zaidi tulichokipata hapa yani ni ile imani kwamba kumbe tunachokisomea kipo na kinafanyika. Yani tumepata matumaini ya kutumotivate sisi kwamba kumbe tunachokisomea kipo na kinafanyika, tofauti na kusomea kitu huna imani nacho kwamba kipo au vipi. Yeah.
Kwa hiyo umepata experience.
Yeah.
Una nini cha kumwambia Rais Samia?
Cha kumwambia ni kuzidi tu kuendelea kutoa na ajira kwa vijana. Yani anavyokuwa na motivate kutoa vitu kama hivi, basi atoe na ajira na au na mikopo kwa vijana kama ilivyo anavyofanya, ili kuendelea kupata samaki. Kwa sababu gani? Samaki sasa hivi kwa kawaida majini wamepungua kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tukiengage kwenye aquaculture farming au fish farming inatusaidia sana ni sisi kuendelea kuondoa ile depletion of fish.
Kwa upande wako nadhani hii itakomesha uvuvi haramu?
Haikomeshi, ila inasaidia kupunguza ile idadi kubwa ya wavuvi, kwa sababu watu ambao wangeendelea kuvua mle wengine watapata ajira, wataoperate hizi cages au vizimba.
Nini kifanyike ili uvuvi haramu upungue?
Uvuvi haramu ni of course huwezi ukafanya jambo ambalo ni unafanya 100%, lakini sheria tu zifuatwe na nini na uongozi uzidi kuweka mkazo, tutapunguza, lakini huwezi ukafanya kitu 100%.
Naitwa Naiti.
Ni mwanafunzi?
Ndiyo, ni mwanafunzi.
Unasomea nini?
Nasomea Fisheries Training Agency.
Na sasa hivi upo mwaka wangapi?
Nipo mwaka wa tatu.
Kwa upande wako umenufaika vipi na tukio hili leo?
Hili tukio kwa kweli mimi nimenufaika sana kwa sababu nimekuja, tumeendesha hizi boti, tumejua namna ya kupaki na kuzileta hapo.
Kwa hiyo kwa upande wako unaendesha boti?
Ndiyo, naendesha boti.
Unapiga kasia?
Ndiyo, najua kupiga kasia.
Unadhani tukio hili litapunguza kwa kiasi gani uvuvi haramu?
Hii tukio litapunguza uvuvi haramu kwa sababu ufugaji wa samaki utaendelea kwa kasi, ili alafu uzalishaji wa samaki utakuwa mkubwa, alafu uvuvi haramu sasa itapungua kwa kuwa samaki ni wengi sana ziwani.
Unawaambia nini wale wanaofanya uvuvi haramu na wanavua kiholela hata bila kwenda katika vyuo kama walivyofanya wewe?
Uvuvi haramu haileti faida ukikompea na makeji haya. Kwa hiyo kama ni mvuvi alishavua vya kutosha, inatakiwa hajikite kwenye ufugaji samaki ili apate faida zaidi na zaidi. Kwa wanawake inatakiwa waige mfano mzuri kutoka kwangu. Mimi ni mwanamke na siogopi chochote. Nimeendesha boti kutoka kule mpaka hapa. Na wanawake wengine ni washachukulia hii hali kama vile ndio hii ndio kazi ya wanaume. No. So hivyo inatakiwa wanawake tuwe mfano wa kuigwa na jamii. Tusiogope uvuvi, tusiogope kusomea uvuvi, tusiogope maji.
Tumenufaika vikubwa kwa sababu hapa tunapata taaluma. Endezeni wameleta nyenzo na vitendea kazi vya ufugaji wa samaki ambao ni aquaculture. Kwa sisi pale tunaandaliwa wataalamu kwa ajili ya Ya ufugaji wa samaki. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu kwa uletaji wa vifaa vya ufugaji wa samaki. Ameleta boti na ameleta vizimba vya kufugia samaki. Ni jambo jema na tumelipokea kwa weledi mkubwa.
Kwa upande wako hili litachangia kwa kiasi gani kupunguza uvuvi haramu?
Uvuvi haramu utapunguzwa kwa sababu ufugaji wa samaki, ufugaji wa vizimba utapelekea uzalishaji wa samaki mkubwa na kupelekea upunguzaji wa utapelekea uzalishaji mkubwa wa viumbe maji na wakiwemo samaki na ambao wengine wanaita aquatic plants and fish. Kwa hiyo watasaidia upungufu wa uvuvi haramu kutokana na samaki watazalishwa kwa wingi. Kwa hiyo restaurant zitapata samaki, hoteli zitapata samaki na wahitaji especially individual, watu kwa ujumla watapata samaki kwa wingi. Kwa hiyo itapelekea upungufu wa uvuvi haramu especially
Tutarajie bei ya samaki itapungua?
Ya, itapungua kwa sababu samaki wakiwa wengi basi bei itapungua.
Rais wa watu, rais wa wanyonge, leo amethibitisha suluhu yake kwa wavuvi wa Mwanza, na tunasema Mwanza bila uvuvi haramu inawezekana. Mimi ni Latifa Leonard Kita kutoka VOT Media, lakini nyuma ya kamera ni Mohamed bin Yusuf. Asante.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.